Mtazamaji, kutoka Singida tuelekee nyanda za juu kusini huko mkoani Mbeya, ambapo mkuu wa mkoa huo Amos Makalla ametoa wito kwa wananchi wa vijiji 33 vilivyopo katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya kuwa na subira na kuendelea na shughuli zao za uzalishaji wakati serikali mkoani humo ikiendelea kufanya marekebisho ya mpaka kati ya vijiji hivyo na hifadhi ya wanyamapori ya Ruaha. Makalla ametoa kauli hiyo wakati akihutubia wananchi wa mji wa Ubaruku katika wilaya ya Mbarali, ambapo amesema serikali inaendelea kufanya mazungumzo na shirika la hifadhi za taifa nchini TANAPA ili kumaliza changamoto ya mipaka baina ya vijiji hivyo na hifadhi ya taifa ya Ruaha. Kwa ripoti kamili tujiunge na Hosea Cheyo.
Ni ziara ya kikazi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla wilayani Mbarali, ambapo pamoja na mambo mengine ametoa wito kwa wananchi wa vijiji hivyo kuendelea na uzalishaji mali katika maeneo yao wakati serikali ikiendelea kutafuta ufumbuzi wa mipaka kati ya vijiji hivyo na hifadhi ya taifa ya wanyama ya Ruaha.
Watu wamejengewa hofu kubwa, watu hawalali, watu hawajui hata maandalizi ya kilimo kwamba tutalima au hatulimi, na wanasiasa wamelidaka hilo, sasa wanatembea nalo. Leo nakuja kuambia kazi yenu imekwisha. Wananchi mtaendelea kukaa maeneo mnaokaa. Mimi kama mwakilishi wa rais na kiongozi wa shughuli zote za serikali, kwa niaba ya serikali, muwe na amani. Tena narudia,
Awali akizungumza kabla ya serikali mkoani humo kufikia uamuzi huo, mbunge wa Mbarali Haruni Prim Mohamed amesema baadhi ya wananchi katika vijiji hivyo walikuwa wakikabiliwa na ukosefu wa maeneo ya kilimo kufuatia mgogoro wa mipaka kati ya vijiji hivyo na hifadhi ya Ruaha.
Wako wananchi waliohamishwa katika maeneo mbalimbali siku za nyuma, mpaka sasa hivi wanahangaika hangaika, hawajui waende wapi. Hata huko walikohamia sasa hivi baadaye naye wanaambiwa nako tena wahame mara ya pili. Hali hii kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, si nzuri, imetuchosha, tunahaha.
Hao baadhi ya wananchi wanaoishi katika vijiji hivyo hawakusita kuonesha furaha zao baada ya serikali ya mkoa wa Mbeya kuruhusu waendelee na shughuli za uzalishaji katika maeneo yao.
Sana mkuu wa mkoa, yani jambo aliloongea kwa kweli wananchi tumependezewa sana.
Mkoa ametupa imani na tutaendelea kuishi vizuri kwa kweli, hata vichwa wananchi vilikuwa vifanyi kazi.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amesema serikali imekamilisha kushughulikia madai ya baadhi ya wananchi waliopisha eneo la hifadhi hiyo katika eneo la Msangaje wilayani humo.
wale watu wanaonisumbua sumbua kwenda kwa DC au kuja kwangu baada ya zoezi lile kwamba wamelipwa fidia na mapungufu tena wamekuja kulipwa, hakuna fedha nyingine, tulishamaliza. Kwa hiyo kama una njia nyingine unaoweza kuidai hela hiyo, kwangu milango imefungwa.
Toka hapa Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Waseche wa TBC.
Kutoka nyanda za juu kusini huko Mbeya tuelekee kanda ya Ziwa.